Hata ikawa Mheshimiwa Malulu alienda, ni mipango ya Mwenyezi Mungu ameweka jamii ya Malava kudhihirishia taifa la Kenya kwamba mtu Mluhya ako tayari kutawala taifa la Kenya. Wenya Marongo, ile kura ambayo tunaenda kupiga tarehe 27 mwezi huu, hiyo kura hiyo hatupigii barabara, hatupigii maji, hatupigii maendeleo. Hiyo kura ambayo tunapiga ni kura ya kujikomboa sisi wenyewe, maana mambo ya 2027 yameanza kupangwa. Sisi tunaenda kule, wanasema Waluhya, kila mtu ataenda kwa Waluhya kujitafutia kura huko. Kura ya Wakamba iko intact, kura ya Wajaluo iko intact, kura ya Kalenjin iko intact, kura ya Kikuyu iko intact, lakini wanasema mtu afunge yake alafu atafute kidogo kidogo kutoka kwa Waluhya. Mimi nikawaambia haiwezekani, Waluhya wako united, Waluhya wataongea na sauti moja. Wakaniambia Natembeya, sasa umepata nafasi 2027 tarehe 27 mwezi huu, wacha tuone kama utatuletea kiti ya Panyako ama hapana. Sasa watu wangu, ile kura mnaenda kupiga ni kura ya kihistoria, ni kura ambayo itahakikisha kwamba sisi tunapewa nafasi ya kuongoza taifa la Kenya mwaka wa 2027, maana Ruto ameshindwa na kazi, si ndio? Wacha nione wangapi watapiga kura ya kujikomboa. Wacha nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Watu wetu sisi tumeumia, tumeumia kwa sababu ya uongozi ambao unajali tumbo, haujali maslahi ya watu wetu. Tuko na viongozi wamepangwa kama watoto wajinga. Huyu anaambia wewe ni namba 3, huyu anaambia wewe ni namba 3, lakini umuhimu wa namba 3 sisi kama Waluhya hatujauona. Wanatupanga sisi kama watu wajinga. Saa hizi kura ya Malava wanaleta kijana kutoka hapa Turbo ambaye kazi yake haijulikani, anakuja hapa anaambia mama wetu wadanzi, sema ataona matako hii ni kubwa, ati hii ni ndogo, ati hii ni kubwa. Yenye mnakubali aibu? Mnakubali aibu? Wewe unaweza fikiria hapa ati kijana mmoja Mluhya hapa aenda hapa Turbo kwenda kuamsha viongozi wa Turbo na kuambia watu wa Turbo kwamba pigia huyu, msipigie, atarudi. Pia sisi tumekataa. Mimi nimesema sasa mlango ya kura ya Mluhya, mimi naweka kifuli, natembea na kifunguo kwa mfuko. Tumeelewana? Yule ambaye anataka tutembee na sisi, mimi nimewaambia tukienda kwa hiyo meza mseme kwamba hatupatii Mluhya kwa sababu hii, maana kama ni numbers tuko nazo, si ndio? Kama ni pesa tutatafuta, ama namna gani? Ama namna gani watu wetu? Kama ni akili tuko nayo, watuambie Wakikuyu wamepata mara 3, si ndio? Miaka 35 wamekuwa na urais wa Kenyatta Senior, Kibaki na Uhuru Kenyatta. Wakale wamekuwa na Moi 24 years. Saa hizi Ruto ndio yeye anapeleka mitano, karibu itafika 3, si ndio? Tangu tupate uhuru wa taifa la Kenya miaka 62 iliyopita, tumeongozwa na jamii mbili peke yake ambaye bado wanajipanga 2027, 2032 wanajipanga. Sauti ya Mluhya iko wapi? Watu wetu nimeambia wengine leo kwamba tangu tupate uhuru hakuja kuwa na Mluhya mmoja ambaye anasimamia polisi, ati Commissioner of Police ama Inspector General of Police, hamna. Jamii zingine zinapata mara 3, ingine mara 4, ingine mara 5. Waluhya hakuna, hakuna, hakuna. Nilipiga kelele juzi, wakainua Masengeli kidogo akakuwa deputy, lakini deputy sio Inspector General ya polisi. Sisi tunataka wakati historia ya Kenya ikiandikwa, kama haki imetendeka kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, pia Mluhya kwa muongeza hata kama polisi kidogo. Hata kwa jeshi nilipiga kelele tangu tupate uhuru, hakuna Mluhya alikuwa amevaa mawe 3 hapa. Juzi wakapatia kijana yetu Maragoli akapewa mawe 3, alikuwa kwa Air Force. Lakini utawala wa jeshi ambao wanakuja, yule anatakana kuwa mkubwa baada ya Kahariri ambaye alikuwa ni kwa Navy, ni mtu wa Army. Tayari Ruto amejipanga, ameweka mtu yake kwa Army. Kahariri akiretire, huyu jamaa Mkale anaenda kuwa Chief of Defense Forces. Waluhya hakuna. Waluhya saa hizi brigadier, mabrigadier, brigadier general wa mawe moja atoke pale akuwe major general. Brigadier Waluhya Katika jeshi la Kenya ni watu watatu peke yake, watu yangu. 3 people peke yake, watu watatu. Na wote wanastaafu kwa miaka 2, watakuwa wamestaafu. Kwa hiyo kwa miaka ingine 30 ambayo inakuja, hakuna Mluhya ataongoza jeshi ya Kenya. Hii kama sio njama ni nini? Si ni njama? Hata wakati wanachukua vijana ya jeshi walichukua juzi, walichukua wangapi hapa? Walichukua wangapi hapa? Sehemu zingine za taifa la Kenya wanapeleka malori kwenda kubeba watu. Wanachukua vijana wachache, wanakimbizwa mbio, wanachukua watu 1,500. Wakati wametrain wanatoka watu 10,000. Hao watu wengine walitoka wapi? Na mimi nikisema sasa waandike list kwamba Malava walichukua hawa na hawa na hawa. Na tukiangalia tunajua hawa ni vijana wetu. Hawataki kuwa transparent. Bantu betu kakuime bwami. Kakuime bwami kwayumia. Hii kura inakuja, wacha tujipigie kura watu wetu. Mimi roho yangu inakasirika kweli kweli nikisikia kwamba Natembeya kuja hapa apigie Wakabras magoti ndio apigie Panyako kura, eti kwa sababu mtu anaitwa Faruk Munandi amekuwa hapa ameongea na nyinyi, ati mimi lazima nikuje niwapembeleze. Hiyo ni ungwana kweli?
Ona iko live
Siasa yetu ni ya ukabila na Kenya ni nchi ya ukabila. Hapa Rift Valley hapa, kama uko kwa chama cha UDA utaanguka kura.
Hii ni gadget gani unatumia?
Kijana ya Moi alisimama kule kuwa senator.
Hii ni gani unatumia? Sauti yako.
President Ruto akaenda akamwambia wacha hii kiti, wachia mtu wa UDA.
Nitakwambia.
Aliwacha hakuwacha? Si aliwacha? Kuna viti ingine hapa ya MCA hapa Kerio, alienda akamwambia wacha. Waliwacha ama hawakuwacha? Watu wanaingia unopposed. Ukienda kule Nyanza ni ODM, ukienda kule kwa Wakamba ni Wiper, ukienda kule Central ni DCP, si ndio? Sisi Waluhya bado tunakaa aje? Tunakaa aje watu wangu? Hii maneno hii.